Ni siku ya leo, wacha tusikilize Gen Z Tanzania, manake wameweza kukua wakishika attention sana duniani kwa nondo, kwa kivumbi, kwa nondo ambazo wanaziwasha, wanaleta taharuki fulani ambayo ni ya kutisha sana, na pia sana sana ni nondo zao ambazo zinakuendelea. Hebu tusikize Gen Z wa Tanzania, tujifunze kitu na pia tuwacompare Gen Z wa Tanzania na Gen Z wa Kenya, ni kitu gani wanafanya tofauti na Gen Z wa Kenya.
Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu unatuangalia. Hawataruhusu kufanya hicho kitu. Wanatutishia, lakini wanajua 100% tutatoka. Si unaona mpaka wanatuma watu waje watuombe. Wanatuma watu waje watuombe. Watu wanapiga magoti wanatuomba. Eh? Watu wanatumwa wanapiga magoti kuja kutuomba kwamba tunaomba msinani, kwa sababu wanajua tunachokigombania ni nini. Wanajua tunachokililia ni nini. Tanzania hakuna haja ya kurudi nyuma. Tusirudi nyuma. Tuko close here. Very close ni mafanikio. Very close kwenye mafanikio. Na Mungu yuko na sisi. I'm telling you. God is with us. Mungu yuko na sisi. Big time. Unaelewa? Kama ukitaka kujua kama Mungu yuko na sisi, angalia sasa hivi. Mpaka sasa hivi uko macho. That means unajua nini ambacho unakitaka. Unless kama ni mbea. Maana siku hizi hata nani, maana siku hizi hata kwenye nani, hata kwenye live za umbea siku hizi hamna watu wengi. Watu wanakuja kwenye haki, wanajua nini wanataka. That's it. TikTok wako watu 1000 hapa. Hao watu wote sio wajinga, wanajua nini wanataka. Kwa unapokuja unapotosha, unasema kwamba achana na maandamano sio na nini. Watu sio wajinga. Watu sio wajinga. Mnaposema si ni washawishi, kwa nini nyie msishawishi haki ipatikane Tanzania? Bogus, matutusa, bogus. Kwa hiyo tunajua nini ambacho tunakilia. We know what we are crying for. Tunajua nini ambacho tunakipambania na tuko kwenye right track. Tupo kwenye right track. Tupo kwenye right track. Asitokee mtu yoyote akaku discourage. Tupo kwenye right track. So ameniambia yule afisa kwamba kijana wangu nakufuatilia, ni mtu mkubwa, ni mtu mzima, nakufuatilia. Ila waambie asitokee mtu anatakaye kimbia. Hatuna ruhusa. Yes, hatuna ruhusa ya kupiga mtu yote. Ni order imetoka. Tutaanza kazi tarehe 8. Tunaanza kazi tarehe 8. Kuwatishia tishia watu. Kazi inaanza tarehe 8. Kazi inaanza tarehe 8. Huyo mzee ameshaingia live sasa hivi, nimeshamuona hapa. Kwa hiyo kuna wazee, kuna polisi ambao wanatupenda, ambao wako na sisi. Japo ni 2%. Lakini hata hizo 2% anyways ni asilimia au vipi? Hata hizo 2% zinatosha. Kuna polisi wanatupenda. Wanatamani sana nchi ikombolewe na wenyewe wamechoka. Huyu mtu mpaka amenipigia simu, sio unanielewa, amenipigia simu na ni mtu ambaye akifahamika tu kwamba yukoje, akifahamika kwamba na yeye ana nani, anakula chuma. Kwa hiyo kabisa kuna watu ambao wanatupenda. Jeshi ni kweli limetuacha, lakini sio kwamba ni kweli kwamba ni 100% wote wanapenda kitu ambacho kinafanyika. Katika 1000 wako hata watu wawili watano. Hao ni watu ambao wanatupenda, ambao wanapenda haki. Nchi inazama. Tap tap the screen. TikTok sijui mtatap nini? I mean Instagram. Share live. Mpaka wewe sasa hivi uko hapa macho, unajua nini ambacho unakipigania. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Wapenzi. Mpaka sasa hivi uko macho na kesho ni Jumapili, wengine ndio mwende ibadani. Na wengine kazini. Mpaka sasa hivi uko macho, unasubiri kusikiliza neno gani kutoka kwetu. That means una kitu ambacho unakitaka Tanzania. Tanzania ni nchi tamu. Wazee, Tanzania ni nchi tamu. Sio unanielewa? Tanzania ni nchi tamu, ni nchi tamu. Tanzania ni nchi tamu. Okay, hapa mko watu 1000. Mtu atakipanda hapa juu.
Mimi nitawaambia kwamba mfollow mtu yote ambaye amepanda hapa juu, ambaye ataongea. Tutaongea mtu mmoja mmoja, lakini naomba hatutaongelea mambo ya roots. Hizo roots maana najua mshajadili na sitaki tena turudie hapa. Ila tunataka tuambizane kuhusu nani, kuhusu tarehe 9. Mwamko ukoje? Tunataka kusikiza mawazo. Hatuhitaji taharuki. Umeelewa? Tunakataa taharuki. Kuna mtu mmoja amenitumia voice note nani Facebook amenitumia voice note ndefu sana. Anaambia kwa nini nyie mnakataza watu? Mnakataza watu. Zawadi, kama Zawadi yuko hapa chini mpandisheni. Mnakataza watu sijui wasitoe mawazo yao na nini na nini. Wasitoe mawazo yao. Kwa nini mnakataa negativity? Kwa nini mnakataa negativity? Saa nyingine Sama yuko sahihi sana. Hiyo unanielewa? Yule mshikaji ni Mungu amemnyima tu kucontrol hasira. Lakini kuna muda yuko sahihi sana. Okay, unakuja unaniambia kwamba watu wamesambazwa huko nani wanajeshi. Haya, wamesambazwa, sasa tunafanyaje? Kwa hiyo ni kwamba tusitoke sasa. Tunapewa routes. Tunapewa routes za kupita. Unaambia huko tutategwa. Haya, utaka tupae. Kwa sababu mwisho wa siku tutapita ardhini. Tutapita ardhini. Tutapita ardhini. Kwa hiyo kuna muda mwingine taharuki, nisikilizeni kitu, tuelewane kitu kimoja. Tuelewane kitu kimoja. Binadamu tumetofautiana ustahimilivu. Sio, umenielewa? Binadamu tumetofautiana ustahimilivu na nguvu tumetofautiana za kuhimili baadhi ya mambo. Kuna mwingine ukimpa taarifa sasa hivi hapa ya taharuki, anarudi nyuma hatua 100. Unanisikia? Kwa hiyo kuna mtu mwingine anahitaji kwanza kupitiwa moyo, kuambiwa kwamba hichi kitu kinawezekana. Sio, unanielewa? Waefeso 3:20 ile andiko nalipenda, anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna nguvu ambayo Mungu amemuumbia kila mwanadamu. Kila mwanadamu ana uwezo wa kugenerate nguvu ndani yake. Kila mwanadamu ana uwezo wa kutengeneza nguvu ndani yake, courage ndani yake. Sio, unanielewa? Hiyo haihusiani hata na Mungu. Mungu ametupa uwezo. Sasa ndio maana anasema, ndio maana Biblia inasema siwahubirii, ila nimekariri hayo maandiko. Ndio maana Biblia inasema kwamba ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Sasa inategemea na nguvu zako zikoje. Sasa kuna mtu mwingine hajaweza kugenerate power ndani yake za kuhimili taarifa ambayo utakazompa. Hayo nawaambia wanajeshi. Watu wengi wa Tanzania wanaona nini, vitu vinaitwa taharuki vinamfanya anarudi nyuma. Ndio maana sasa anasemaga sitaki mimi mambo ya taharuki, mimi namuelewaga yule msela. Ana hasira saa nyingine hawezi control, hataki kusikiliza saa nyingine, yani sema saa nyingine sio wasukuma.
Kaka Nuruvasi, kuna taarifa hapo chini Zawadi, kama inawezekana mpandishe. Ngoja mi nishuke, mi ni John Keshua hapo, ngoja nishuke Zawadi hapa.
Fubu, thank you so much my brother. So, yes, mpandisheni. Mpandisheni. Na kama kuna marafiki zangu ambao sijawaona hapo chini, ambao nani bana, watu ni wengi, mtanisamehe tu. Ila mimi nawapenda sana and you know that. Mnajua kabisa. Kwa hiyo mzee wangu afisa ambao umenipigia simu leo nakushukuru sana. Thank you so much. And Mungu akubariki sana. Wazo ambalo ulinipa kwamba inatakiwa, haitakiwi tuwe scattered. Ile wazo ni zuri sana, nimelipenda. Na amesema hivi, ikiwezekana tukiona wanatutishia zaidi tunakaa chini, kwa sababu order iliyotoka ni 100% for sure, ni 100% it is for sure kwamba hawatamdhuru mtu yoyote. Wameambiwa asitokee mtu atakaye mhamu mtu yoyote akampiga risasi. Hawajaruhusiwa kufanya hicho kitu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi mataifa yote yanaangalia Disemba. Disemba 9 nini kinatokea? Unaelewa? Haki za binadamu wanaangalia. AICC mahakama wanaangalia na hii inafanyaje. Kwa hiyo ni mwenye upumbavu tu ambaye hawezi kuelewa hicho kitu. Hawezi kufanya hicho kitu. Huyo mama hawezi. Wallahi, wallahi lazim hawezi kufanya hicho kitu. Zawadi, karibu.
Asante kaka Nuruvazi, habari?
Mungu ni mwema.
Aya, asante sana. Tulikuwa na mjadala toka asubuhi na hasa kwenye swala la ruti. Nadhani Kura nyingi tulifanya zoezi la upigaji wa kura, japokuwa kuanzia huu siku tayari kulikuwa kuna mjadala umeibuka, na hasa kwenye swala la uelekeo wa kwenda Ikulu.
I thought maybe mmemaliza kuhusu habari za Roots za watu.
Sasa hapana, sasa ndio maana kuna kitu hapa, ngoja tumalizie, nimalizie kidogo.
Okay.
Kulikuwa kuna live hapa zinaendelea, yani live ya kwako na kuna nyingine tatu zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo nikajitahidi kupita live zote kwa sababu tuna masaa kama 12 kuelekea tarehe 9 Disemba. Nikawaomba, na uzuri ni kwamba mahost wakani. Ni mlengo wetu ni mmoja, haina haja kwa hizi dakika za jioni zilizobakia live zikawa nyingi, tunajadiliana hiki tunajadiliana hiki, mwisho wa siku kuna moja ya live niliingia nikaona kuna taharuki ilikuwa inaanzishwa pale, yani idea mpya kabisa ilikuwa imeibuka. Nikawaomba jamani, mahosti shusheni live, twendeni kwa Brother Nuruvazi. Kwa hiyo kama itakupendeza, ningependa hata hivi vyumba vya juu hapa, kwa sababu mahosti wamefunga live zao, wamekuja hapa na followers wao tuseme.
By the way mimi nilifungua live kwa sababu sikuona, niliona kwa sababu ile live kubwa ilishushwa.
Kama itakupendeza ile shushwa ya kuna basi kuna vilive vingine vilikuwa vinaendelea, live nyingine, mpaka kuna live moja ilikuwa ina watu yani ndogo sana, ilikuwa ina watu 200. Kwa hiyo kubwa sana ilikuwa ina watu 350. Nakumbuka ilikuwa ni ya katibu wa Gen Z. Sasa wote hao wakawa wameelewa, wakasema sasa jamani, twendeni kwa heshima, twendeni kwa Brother Nuruvazi. Kwa kama itakupendeza mahost wako hapa chini, kama utawapandisha hapa juu na wao wakapata ule mchanganuo mzuri, tukapata kwa ufupi tu kwamba tunapata picha gani, kwa sababu kuna watu ambao saizi wengine ndio wanajiunga katika hii live, wengine hawajui mjadala wa mchana ilikuwaje, kuna wengine asubuhi kitu gani kilichojadiliwa, lakini kwa picha halisi majority ya watu wengi wanataka uelekeo kwanza ni UN, baada ya UN basi safari ya kuelekea Ikulu ianzie hapo. Iko ambacho mimi naweza kusema, kwa sababu kura zilikuwa ni za wazi na watu wenyewe ambao wahusika wawe maeneo walipanda na wakasema kwamba tunataka kwenda sehemu fulani. Chini pale tukasema jamani, hapigeni kura zisijirudie. Watu wakapiga kura kulingana na maeneo wanayotoka. Kwa hiyo kama itakupendeza, hata mimi hapa naweza nikashuka ukawapandisha mahosti hapa, basi ikawa mjadala ukaendelea tu vizuri. Ni hivyo tunaomba kuwasilisha. Asante brother.
Mahosti hao wakina wako wapi? Wapandisheni basi.
DJD, kuna mama mkwe, kuna katibu wa Gen Z, kuna One Love, wote walikuwepo na live zilikuwa zinaendelea.
Okay. Okay. Fantastic. Basi wapandisheni hao wapendwa jamani.
Mimi naomba kushuka. Ngoja wao mahosti wako hapa chini, basi kama mahosti mpo hapa, ombeni hapa request muweze kupandishwa, mkakaa hapo juu tukaendelea na mjadala. Asante.
Wapandisheni hao watu. Mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Sorry.
Naomba niongee kaka Nuruvazi.
Ya karibu.
Asante kaka Nuruvazi. Nadhani huo mjadala umejadiliwa sana kuhusiana na ruti mpaka zikatolewa na ruti za ambazo mpaka kwenye mawilaya mpaka kwenye kwanza wametolewa ile main point za nani za majiji, na shida kubwa ilikuwa inasumbuka ya mji mkuu wa Dar es Salaam, na dada Maria alikuwa kwenye hiyo live na conclusion tutasaidiana hapo wote waliokuwepo. Conclusion imetoka kwamba main point kuu ni Ikulu, na sababu zimetolewa za msingi kwamba nifanye ni Ikulu. Sasa tukianza kurudia tena mjadala kwamba tuanze kubadilisha hiyo, mi naona haitaleta picha nzuri, kwa sababu Dodoma anaambiwa main point ni bungeni.
Kwa sababu mimi taarifa ambazo nilizipata, let me tell you guys. Taarifa mimi wakati niko kazini pia niliingia kidogo. Taarifa ambayo nilipata na Sama pia aliweza kunidadafulia kidogo. Aliniambia kwamba imesemekana kwamba main direction ni Ikulu, si ndio? Na nikaambiwa kwamba lakini kama kuna watu ambao watapatikana wa kuelekea pia UN, si ndio? Ndio kitu ambacho niliambiwa.
Ndio.
Kupatikana watu wa kuelekea UN pia nimeambiwa kwamba waende, lakini Nilivyoambiwa kwamba mmediscuss kwamba main direction ni kuelekea Ikulu. This is what I hate.
Ndio tulio. Yes. Kwa sasa hivi tusianze tena kurudisha mjadala mwingine. Tatizo la sisi watu tunaongea sana mpaka tunapitiliza. Na ndio maana nakuunga mkono ulivyosema watu wasilete taharuki. Wasilete taharuki kubwa. Sisi tukianza kusema kiongozi yoyote lazima asimame, asilete taharuki aweze kuwaongoza watu.
Hatuhitaji taharuki kwa sababu
Hata kama unaishi kwenye maisha magumu, inabidi udownload file la uvumilivu ili tuweze kufikisha hii safari tulionayo. Safari tulionayo ni ndefu sana, tumebakiza masaa machache sana.
okay.
Tuwe wavumilivu, tuvumiliane, tufikishe hii safari yetu tarehe 9 Disemba tutoke. Na kaka Nuruvazi ulisema kwamba unataka tu kama vile taarifa watu wamejiandaaje. Watu wamejiandaa, tuko kamili gado. Haturudi nyuma, no retreat, no surrender.
Hallelujah.
Na tutoe tu rai, kama kuna mtu ni mwoga mwoga atabaki nyumbani, abaki nyumbani akutane na shaba za polisi huko, lakini sisi tunasonga mbele.
No, nimewaambia hivi, nilikuwa nawaambia watu Neema hapa, I was telling people hapa kwamba hivi nimepigiwa simu ya muhimu sana leo, na mtu aliyenipigia simu ni mtu muhimu sana ambaye yuko kwenye ni afisa. Maeneo ni kati ya polisi ambao of course polisi wametufanyia mambo ya ajabu, mambo ya kikatili, lakini katika watu 1000, katika asilimia 100, thank you so much for the gift. Katika asilimia 100 kuna asilimia 2 ya polisi ambao wanani hawajapendezwa na mambo ambayo yametokea. Sana mtu ambaye alinipigia simu ni mtu ambaye ni mkubwa pia. Amenieleza kwamba okay, watu wanatoka tarehe 9 lakini wao wanaanza kazi tarehe 8. This is for sure. Lakini pia kingine akaniambia kuhusu kuzima mtandao pia kuna asilimia chache sana za mtandao kuzima. Unaelewa eh? Kuna asilimia chache. Kwa hiyo wao wamepewa oda kwamba hawaruhusiwi kumpiga mtu yoyote, ila wanaruhusiwa tu kutumia mabomu ya machozi, wanaruhusiwa kunani, hawaruhusiwi kumpiga mtu yoyote risasi unless kama wameona watu wameleta fujo. Sasa na hizo fujo zaletwa na watu wa CCM, lakini nikasema sisi na fujo wapi na wapi jamani? Sisi Kwa hiyo akaniambia kwamba kuna hizo strategy ambazo tunataka kuzifuata. Cha kwanza cha muhimu sana, maandamano yenye nguvu ni maandamano yenye mabango. This is very important. Watu wa Instagram na TikTok mnisikilize. Maandamano yaliyo ya amani, maandamano ambayo yako powerful ni maandamano ya watu walibeba mabango. Akaniambia tukiwa wengi, tukiona vita wanazidi kututishia, ni bora tukapiga magoti chini, tunainua mabango juu. Watu 3,000 wote, polisi wote watakuja, watatusikiliza. This is for sure 100%. Mchawi ni namba 2. Umeelewa? Mchawi ni namba 2. Taarifa ni muhimu sana hii. Hakuna polisi ambaye ameruhusiwa kumpiga mtu yeyote. Hawako tayari kuirudi walikotoka. Nasema
Asante kaka Nuruvazi.
yaani wanawake wapate mafuta na mimi nipate mafuta.
Tutoke kwa wingi, tutoke kwa wingi kama tulivyosisitiza.
Wanawake wanaweza.
Wingi wetu ndio umoja wetu.
Yes, kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho aliniambia. Yes. Yeah.
Asante kaka Nuruvazi, maana yake mimi niko sehemu ambako sitaki kuleta taharuki, ni kiongozi, lazima tuwape watu ujasiri hata kama unapitia magumu kiasi gani. Nitashuka. Asante sana, Mungu akubariki.
Habari za taharuki hata mimi sizipokei. Habari ya taharuki sipokei Neema.
Asante.
Ukileta taharuki nakupiga nyundo pia kama Sama anavyosemaga. Okay, mwingine, hosti mwingine.
Kaka Nuru,
Yo.
salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Wa alaikum. Amina, wa alaikum salam.
Mi niko kwenye bunge la pili huku, wanakusikiliza bunge la pili.
Awesome.
Kwa hiyo wanataka kukuuliza maswali.
Awesome.
Kwa hiyo karibuni jamani. Kaka Henry, anza hapo ukamuulize, tayari wako live hapo.
Wenzetu.
Okay, yeah, ni okay, yes. Okay, yeah, mimi nafikiri ni nani ambaye yupo ambaye tunauliza, kwa sababu tungepata pia tujue, yani hili swali linaelekezwa kwa nani haswa.
Kwa kaka Nuru.
Sisi ndo tupo.
Nuru yuko hapo?
Swali linaelekezwa kwa Nuru. Okay, yes. Bwana Nuru, ya habari za saizi kiongozi?
Mungu ni mwema.
Okay, nashukuru sana, nashukuru sana. Okay, tulikuwa tuna changamoto moja na nafikiri tumejadili hii issue ya kwenda kuanza maandamano na kuelekea UN kwa muda, nafikiri kwa haraka haraka sasa hivi inaweza ikawa Almost
Ngoja tuweke something clear kabla hujaendelea.
kwenye mada kwamba kuelekea uchaguzi na
Ngoja kwanza ndugu yangu.
na katika majadiliano yetu mengi tuliyokuwa tunayafanya.
Sikiliza, sikiliza nani kaka Henry.
Awe anasikiliza pia. Awe anasikiliza pia.
Sikiliza.
Anaitwa nani?
Henry.
Henry, unasikia? Cha kwanza tumesema hivi kwanza, majadiliano ambayo yaliyopita ilikuwa ni hivi, watakaopatikana kwenda UN ni sawa, lakini ikasemekana kwamba main direction ni Ikulu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wazo la kwenda nani UN alija.
Yes, nimekuelewa ya.